Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mimi hapa tena ninayewasalimu kwa majina, naitwa Ebenezer Emmanuel. Kuna jambo la muhimu tena leo ambalo Mungu anahitaji tuweze kulifahamu zaidi sana. Leo naenda kuzungumzia habari ya watu unaokuta wanakwenda kutunza makaburi, yani wana take care. Unakuta watu washaga kufa, lakini makaburi yameharibika, watu wanakwenda kuyatengeneza, watu wanachangishana michango kwa ajili ya kwenda kuweka mambo sawa. Sasa kuna wengi ambao unakuta wanafanya mambo pasipo kujua yamkini. Sasa iko siri iliyofichika katika jambo hili. Sasa tutege masikio, tufuatane pamoja ili tuweze kupata maarifa, ili tusiwe miongoni mwa wanaokwenda tofauti na vile Mungu anavyotaka. Basi nitamwalika Roho Mtakatifu, nitamwomba Mungu kwanza ili uweze kuelewa haya mambo ambayo Roho wa Mungu anahitaji kuweza kuwajulisha watu wake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, na kualika Roho Mtakatifu. Baba, angalia, kuna watu wako wanahitaji wakaponywe katika eneo hili. Roho Mtakatifu, karibu sema nasi na achia moto kupiga majeshi ya giza hayana mamlaka katikati yetu. Asante Mungu mwenye nguvu, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Kama nilivyotangulia kusema kwamba nakuja kuzungumzia habari ya watu wanaokwenda kutunza makaburi, na nitagusia zaidi sana habari hiyo inayohusiana na ibada za wafu. Watu wengi huwa unakuta ni kama taratibu tu ambazo zilizozoeleka katika mfumo wa kawaida kwamba watu baada ya mtu kufariki wanatoa michango, wanajengelea makaburi, wengine wanakwenda kuyatunza yale makaburi, michango mbalimbali inafanyika. Sasa ili jambo tunakuja kuliangalia katika mtizamo wa kimungu likoje? Je, ukilifanya kuna madhara gani? Na usipolifanya kuna nini kinatokea? Sasa tufuatane pamoja. Kwanza kabisa hatuna budi kufahamu kwamba mwanadamu baada ya kuwa amefanya dhambi katika bustani ya Edeni, baada ya kuwa amedanganywa na shetani, Mungu alikuwa ameshasema kwamba mkila matunda ya ule mti wa katikati ya bustani ya Edeni ambao ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya, basi Mungu aliwaambia watakufa, ila shetani aliwadanganya akawaambia hamtakufa. Sasa kwa kuwa yeye ni baba wa uongo, yani mwanzilishi wa uongo, kawadanganya, na ndio sababu wanadamu leo hii wanakufa. Na kufa huwa ni kufarakanishwa kati ya maana mwanadamu huwa ana vitu vitatu, ana mwili, nafsi na roho. Yaani hivyo vitu vitatu kimojawapo tu kikiondoka, huyo mtu amekufa. Kwa nini? Mtu bila kuwa na mwili, huyo sio mtu. Mtu bila kuwa na nafsi sio mtu. Mtu bila kuwa na roho sio mtu, huwezi kuwa hai. Sasa imetokea mtu amekufa, sasa ametenganishwa na dunia, ndiyo inachukua hatua watu wanaanza kwenda kumzika mwanadamu. Sasa katika kumzika, nataka tuweze kuelewa mambo fulani. Mtu thamani yake inakuwepo anapokuwa yu hai, lakini akishakufa ule ubinadamu unakuwa sasa umeondoka. Kuna kitu kimoja ambacho tujifunze kwa Ibrahimu. Ibrahimu baada ya kuwa mkewe Sara amekufa, alitafuta kwa bidii sehemu moja tu ambayo ni eneo la kupata kwa ajili ya kumzika huyo maiti ili tu atoke katika macho yake. Na ndio maana hata kama ulikuwa una mke mzuri unayempenda namna gani, anapokufa hana thamani tena, ataondoka, atazikwa. Utaona kwenye Mwanzo sura ya 23, na hawa walikuwa ni watakatifu wa Mungu ambao walikuwa wana haki. Mwanzo sura ya 23 mstari wa 4, maandiko yanasema, mimi ni mgeni, ninatembea kwenu, nipeni mahali pa kuzikia kwenu pawe pangu, nimzike maiti wangu atoke mbele yangu. Unaona, manake mtu akisha kufa si tena hahitajiki tena kuwepo katika uso wa watu, kwa sababu wataanza kunuka, kutoa harufu, hivyo itahitajika yule maiti azikwe. Sasa katika kuzikwa mtu huyo, kama ambavyo Ibrahimu alivyofanya kwa mkewe Sara, Utaona kuna watu sasa katika ile kuzika, huwa utakuta baada ya kuzika yule maiti ziko shamla shamla zitakazoendelea pale. Hapa kuna kitu sasa ambacho nahitaji ukigundue. Ni kweli Mungu alisema kwamba ina thamani mauti ya mcha Mungu wake, na hili andiko wengi huwa sasa wanaitumia vibaya, kwamba kwa kuwa ina thamani mauti ya mcha Mungu wake Mungu, ndipo sasa mtu anaanza sasa kwenda kujengelea makaburi, gharama nyingi sana, watu wanachangishana michango kwa kuwa Mungu alisema ina thamani. Kwanza tuangalie kwenye Zaburi sura ya 115, Zaburi 116 mstari wa 15. Zaburi sura ya 116 na mstari ule wa 15. Hapa maandiko nitasoma yanasema, ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Ina thamani machoni pa Mungu. Manake yule mcha Mungu kwanza ameenda mbinguni. Kwa hiyo mbele za Mungu ule umauti wake mbele za Mungu kuna thamani. Sasa siri ya mwanadamu anayejua waga ni Mungu. Mtu akifa hata kama ni mchungaji huwezi kujua kwamba kaenda mbinguni, kwa sababu kuna wachungaji wengi wameishia kuzimu. Kwenye lango la mbinguni pale wamefeli kuingia kwa sababu ya mambo kadhaa kadhaa. Waliacha kukemea maovu kanisani, walikuwa ni wachungaji, hatimaye wamekufa wameenda motoni. Walikuwa ni maaskofu, manabii, mitume, wengi ukakuta wameshukia kuzimu. Sasa amekufa, mara nyingi huwa huwezi kugundua kwamba huyu mtu kaenda mbinguni au kaenda motoni, japo kuna wengi utakuta Mungu anawapaga taarifa, wanajiandaa. Sasa siri zaidi anayejua ni Mungu. Kwa hiyo kwa kuwa hii mauti ina thamani mbele za Mungu, wewe mwanadamu, ile mauti ichukulie kawaida, ichukulie kawaida kabisa, kwa sababu kuna wengi wameingizwa katika kuabudu wafu, katika ibada ya wafu kwa sababu ya hizi maiti. Uangalie vizuri, kuna uwezekano kabisa wa mtu ukahesabika kwamba wewe umefanya ibada ya wafu. Wewe mtu ameshakufa, kaburi lishaga, wanasikia jamani, wanafamilia wanakaa sasa, ni mchango, tunachangishana michango kwenda kujengelea makaburi. Ile ni ibada ya wafu. Mtu aliyeokoka jiepushe na ibada hizo, utahukumiwa. Kule kuna mamizimu, unakuta kwenye makaburi huko kuna mamizimu, wale wanaokwenda kuagua wagawa mambo ya uganga ndio wanakwenda kutambika huko. Sasa na wewe unapokwenda kutunza tunza lile kaburi pale, unafanya ibada ya wafu. Ndio maana wengi unakuta mtu amekufa eti wanamwombea maiti, eti wanamwombea eti Mungu amrehemu. Hayo maombi Mungu hayapokei. Mtu kama alikufa na uovu wake anaenda kuhukumiwa kwa dhambi zake, maana baada ya kufa ni hukumu. Waibrania 9:27 inasema. Sasa utaona katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 11. Kumbukumbu la Torati sasa sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 11, maandiko yanasema, utakapokwisha kuingia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwenda kwenye makaburi huko ni sawasawa na kwenda kuwaomba wafu. Na ndio maana baada ya pale mtu anayekwenda kutunza makaburi, kuna mambo utaanza kuona mabaya, inaweza ikawa kwenye ndoto. Na wengine wamekwenda hivyo, baada ya kuanza kuota ndoto wanatokewa na mtu aliyekufa, naanza kuambia mimi ni babu yako, oh jamani, mnataka kwenda kwenye makaburi kwenda kuangalia. Sasa wewe jamani, mtu alishakakufa, mnaenda kwenye makaburi kufanyaje? Ule ni uchawi. Eti ngoja tuende tukamwangalie mama yetu aliyekufaga, tunaenda kuangalia kaburi lake. Kaburi lake unaenda kuliangalia la nini? Ndio maana Ibrahim akasema anatafuta mahali pa kuzikia yule maiti atoke mbele ya uso wake. Mtu huyo hakuna connection kati ya wafu na walio hai. Ndio maana Mungu akasema kwenye Mathayo sura ya 22, Mathayo sura ya 22 mstari ule wa 32. Mathayo sasa sura ile ya 22 na mstari ule wa 32.
Mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Unaona, anasema kwa sababu wale waishakufa tayari, Mungu hana shughuli nao. Kama mbinguni yuko nao, hana shida nao, yuko nao huko. Mungu ni wa walio hai, na ndio maana hata toba, ukisema nitatubu nikifa, wewe umejidanganya mwenyewe. Toba ni unatubu ukiwa hai, baada ya kufa ni mahesabu. Sasa wengi wana tabia, wanaenda kwenye makaburi, makabila mbalimbali wanafanya hizo taratibu. Ndugu yangu, pale unatoka na mizimu, unatoka na maalana, manuksi. Na ikiwa ulifanya hivyo, ya kupasa kutubu. Ulitoa hela yako, wewe mwingine wanakuambia basi kama wewe huendi basi toa hela. Ulitoa hela yako mchango kaenda, wakaanza kutengeneza ile makaburi. Ujue wewe mwenyewe umeshiriki, fedha yako imeshiriki. Unasema mimi sinywagi pombe, lakini umetoa hela, baa imejengwa, wewe mwenyewe ni mlevi vile vile. Kwa hiyo wengi wanaenda kuhukumiwa kwa sababu hii. Wengi mamizimu yale yanawajia kwenye ndoto, na ndio maana hata watu kwa waganga wa kienyeji inakuja ndoto, eti bibi yangu amekuja ananiambia nifanye hivi, na wewe unaanza kuwa mchawi. Ukiona mtu anakujia kwenye ndoto aliyekufa, huyo sio ndugu yako, hiyo ni mizimu inakuja kwa lengo ili na wewe uunganishwe kuwa maabudu miungu. Kwa hiyo watu wengi wa Mungu wamefeli. Sasa kuna hatari kubwa sana ikiwa ulishafanya hivyo, kaenda ukatoa hela yako kwenye makaburi hivyo, wakaanza kutengeneza makaburi, utubu, umwambie Yesu nisamehe, kwa sababu tayari umeshaunganishwa na mizimu. Na ndio wengi mnateswa na maagano. Mtu umeokoka huna amani, mambo mengi yanaharibika, maagano yana.